Kanisa likiwa ndogo, hauwezi kulitegemea lifanye kila kitu, kwa sababu maono si yao, maono ni yako. Nataka niamini ya kwamba si wote tuko hapa tuko na maono. Bwana asifiwe sana. It is our vision. Na wale watu wote tunaona kanisani wamefuata hiyo maono yako. Hallelujah. So maybe nizungumzie hili jambo la muhimu sana kuhusu the three stages of a vision. Kulingana na mahitaji tuko nayo, let me start by explaining something kuhusu the three stages of our vision. Na tukiwa tuna explain, my prayer ni kwamba kila mmoja wetu ufike mahali urealize mahali maono yako imefika. Maono yote kuna stage tatu. Kuna stage ya kuzaliwa, kuna stage ya kukufa, na kuna stage ya kufufuka. Bwana asifiwe sana. Glory to God. Kuna maono iko na stage tatu ya kuzaliwa. Inapozaliwa inafikanga mahali inakufa, alafu inakuja kufufuka. Maono yote ya Mungu aliyoiita, aliyopeana lazima ifike mahali ife. Bwana apewe sifa. Na wachungaji wengi wanafikanga mahali pale pa kifo cha maono, hawaruhusu ioze, wanaleta mbinu za kibinadamu kuifufua kwa nguvu zao. Bwana apewe sifa. Pastor Mike, tusomee andiko linalosema mbegu iliyoanguka mchangani isipokufa itabaki peke yake. Hallelujah. Tuko katika John, eh? Hallelujah. Yesu anaongelesha wanafunzi, anawaambia mbegu ikianguka on the ground isipokufa itabaki peke yake, lakini ikifa itazalisha matunda mengi sana. Amen. John chapter 12 verse 24.
Amen. John 4:24 inasema, "Most assuredly I say to you, unless a grain of wheat falls into the ground and dies, it remains alone, but if it dies, it produces much grain."
Hallelujah. Pastors, Yesu anasema mbegu yoyote ambayo imewekwa kwa mchanga isipokufa itabaki peke yake, na ikikufa italeta matunda mengi sana. Glory to God. Kuna mambo kadhaa ninataka niyaongee, maybe utakuja kurealize ya kwamba kupungukiwa kwa pesa yaweza kuwa si makosa yako, inaweza pia kuwa makosa yako. Bwana asifiwe sana. Inaweza kuwa si makosa yako na ikaleta hiyo shida, lakini ni mzuri upitie kwa kitu ambacho unakijua na unakielewa. Bwana apewe sifa. Amplified inasema, I assure you most solemnly, I tell you, unless a grain of wheat falls in the ground and dies. Glory to God. It remains just one grain. It never becomes more, but lives by itself alone.
But if it dies, it produces many others and yields a rich harvest. So, wakati Mungu anatupea maono, maono hiyo si yetu, ni ya Mungu.
Oh,
So you, number one thing that I want all of us to do katika kongamano hii ni kudecide ya kwamba hautakufa kwa ajili ya kanisa.
Amen.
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 That you will not allow yourself to destroy you, to die because of the church. Usibebe mizigo ya kanisa ukitoka nyumbani, ukitoka office, uko naye kwa sitting room wakati unakula, hata huna appetite. Eti, leo watu hawakuja kanisani, sina hata ya kukula. Hallelujah. Alafu tena uenda naye kwa kitanda. Eti usingizi umenikosea, sijui hata ule mzee alikuja juzi anaonekana mzuri, mbona amehepa tena? Don't die for the church. The vision belongs to God.
Amen.
You can avail yourself, because the vision is in your hands. Avail yourself for God to use you to fulfill that vision in your hands. Bwana apewe sifa.
Amen.
So wakati maono inazaliwa, kuna furaha. Iko very attractive. Umewahi kuona vile watu wanakimbilianga tubebi tukiwa tudogo? Watu wanafurahi kama ni katoto kasichana tukiwa mwaka moja miezi 8, unaona kila mtu anakafurahia. Halo,
Amen.
hiyo ndio wakati huduma yako iko mahali, ukihubiri kitu watu wanafurahi, wanakusupport, wanasimama na wewe. Mwanzo wa huduma unaona kuna furaha mingi sana, mambo inaendelea, hata watu wanapigana vita kukutetea. Unakaa unasema mimi niko na kitu special, Mungu amenituma, mimi ni tofauti, unaona si kama wale wengine wote. Kuna ndugu mmoja alikuja Kitale tukiwa pale, akasema mimi nimekuja kumaliza ukimwi yote Kitale hii. Wachungaji wenu wamekuwa kukula pesa zenu na hauwezi kufukuza hata homa. Mimi sijakujia homa, nimekujia ukimwi.
Hallelujah. Hallelujah.
Na watu wakaenda tu, wakaenda wengi. Hiyo ni kuzaliwa kwa maono. Na wakati maono imezaliwa inaweza kugrow. Hata ukiangalia mwenye maono na level ya vitu anafanya haviambatani, havikai pamoja. Bwana apewe sifa. Siku moja nilikuja kuchukuliwa Kitale, nikaenda Eldoret kwa mhubiri mmoja. He died. Na nikamwona kwa ofisi yake, ka office kazuri, mahali mzuri, ako na lori, ako na platform, ako na vyombo, ako na basi, anazunguka na waimbaji. Tunakaa naye ananiambia, unajua mimi nimeanza huduma tu juzi. Ananiambia mwaka ule alianza, ni miaka ile mimi nimehubiri sana. Huyu ni kijana tu amekuja juzi. Sasa unajua kuna watu wengi hata walianza zamani hawawezi kufika nusu ya kile niko naye. Na anaongelea mmoja wao nikiwa hapo namsikiza. Jamaa akaongea akamaliza. Hapo kwa TV anahubiri kila siku. Alafu kidogo siku moja nikakutana na nilienda kuhubiri kanisa moja, watu wanakuja ili niwasaidie kimaombi. Dada moja alihama kutoka hiyo church. So akasema mimi nimehama kanisa ingine, nimekuja hii. Nikamuuliza mbona umehama kule ulikuwa? Akasema nimekuwa secretary ya mchungaji fulani, ni ule mtu. Na nimekuwa nikiangalia video zake zote za watu wale wote wameshuhudia kwa hiyo church tangu niwe secretary. Ni kazi yangu kupanga ushuhuda kwa sababu ya zile zitaenda radio, zile zitaenda TV. Then one day niliingia tu nikasikia himizo ni watch hizo video zote. Nikawatch video kadhaa, nikarealize wale watu wote walishuhudia for the last beyond 6 months, they are all dead. God is my witness, this is a testimony. Akasema wale watu wote wameshuhudia kwa hiyo platform hawaishi miezi 6. Akishuhudia after 6 months mtu ameenda. Msichana akaenda akauliza pastor, pastor, kuna kitu nimeangalia na imenishangaza sana. Sasa akasema wale watu wote wameshuhudia kwa hii kanisa, wameshuhudia kuna miezi 6 imepita, Nimewaangalia wote wamekufa. Hii inaweza kuwa nini? Sasa namwambia tu, najua hiyo ni mambo ya Mungu, sisi kazi yetu ni kuponya, Mungu ndiye anashikilia uhai. To end the long story short, huyo mtu alikuja kupatikana kwa nyumba ya mganga and he died under mysterious ways.
Okay.
Sababu bibi yake alitoroka akaenda kuchukua msichana mwingine wa kanisa alikuwa HIV and he died. But what happened? Na alianza na moto sana. Ni kwa sababu when the time comes, the birth of the ministry is about to deal with you, kukupea confirmation, kukupea hakika ya kwamba Mungu amekuita, Mungu ako na wewe, usiwe na shaka as far as your calling is concerned.
Oh, amen.
Usiwe na, hakuna mtu mbaya kama mtu ako kwa huduma na hajui ameitwa. Anafikiri tu ni circumstances zilileta hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
But when you know that you know that God called you, hata mtu akuja leo hii atufukuza achome hii kile kitu, hatutakataa Mungu.
Amen. Amen.
Kule tutaenda, we will still try to serve God.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So it is very very important kujua ya kwamba Mungu wetu ana mpango mzuri na kila mmoja wetu, na ni Mungu mzuri.
Amen.
Atahakikisha wewe kama mtu umefika mahali pa kukuona hakika umeitwa.
Yes.
Kama wewe ni assistant pastor ama unafanya chini ya mtu, Mungu anakupa hakika ya kujua huyu ndio ule anafaa kukuwa mchungaji wangu. Nilikuwa naongea na mchungaji wa Pastor Romeo Osai, ni rafiki yangu, alikuja hapa Nairobi. Very good young man, very powerful. Nasema siku moja sijui Aroma alimwambia kitu gani, ikamkwaza sana. Lakini hakujua intention yule alikuwa naye kwa kumwambia. Kwa sababu saa hii Aroma ameenda kuishi Amerika na amemwachia kanisa Liberia. So Aroma alitaka huyu jamaa amachue amwachie chake, lakini hakumwambia. So akampata mahali na akamkemea kabisa. So jamaa alikasirika sana. Time ya ibada ilipofika akafikiria hata asiende ibada. Lakini finally Mungu akamwambia tuende tu, na wakaenda. Alipokuwa kwa ibada sasa wanaomba kanisani, wali create culture wakati wanaomba wachungaji wanatembea mbele. Wanapanda, wanashuka, wanapanda. Akasema na nikawa nimejitai, nikiona Roma anakuja huko mimi nahepea huko. Hepea, hepea, hepea huko. Na yeye akaona. So nimeshamhepa, nimeenda kwa kuona ninaomba, alikuja tu akanigonga akasema mimi nakupenda sana, na akaenda. You know? So jamaa akabaki akafikiria, akafikiria, then akaenda kukaa, akaanza kuomba Mungu. Why did he do that? Aliomba for almost 6 months. Wakati ule wote wa corona yeye alikuwa tu anaomba, anaomba, anaomba. Then he improved so much. That man is powerful. Na siku moja ameenda kuchukua Roma airport. Wakati Roma anashuka tu kwa ndege, alimkumbatia na akamwambia, wewe umenirelease sasa. Kazi yangu Nigeria imeisha because of you. Na akaenda kwake. Last year alimwachia kanisa akaenda. Alimwachia kanisa with everything. Akaenda kuishi Amerika. Lazima ujue ya kwamba if you are an assistant pastor, you are following the right person. You have a conviction. Now, for that conviction to come, that vision God has given you to follow will be tested. Wewe senior pastor, maono yako itajaribiwa. Utafika pahali wale watu wa muhimu ulifikiri hawa ndio wale sasa utajenga nao kazi, wakuache bila sababu, bila wewe kukosea. Wewe unalia, unauliza Mungu, na hata huyu ameenda tena.
Ameenda tena.
Mungu hadili na yeye, anadili na wewe. Mungu hajapungukiwa na watu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anaweza kukutumia mtu mmoja just for 3 months. Sadaka zake fungu lake la kumi ni 20, 20, 20 kwa miezi 3. Umegonga 60. Wakati sasa umekaa ndio uanze kukula 20. Hiyo 20 inaenda. Unaanza kusikia sasa hii ni nini?
Ile miti Mungu alimea ilipokufa, Jona akalia sana, karibu alaani Mungu because the vision was dead. Kile alipolaani watu na kuja akakaa chini ya miti, jua ikakuwa mingi na hiyo miti ikamea tu kama mushroom ikamfunika. Alikuwa anasema hiyo, sisi ni watumishi wa Mungu.
Mm.
Mungu hawezi kuruhusu hata nichomwe na jua.
Mm.
Mahali pale nilijiwekelea tu, Mungu alituma malaika kwa haraka haraka, hala hala, wekeni miti pale, mtumishi wangu apumzike. Hiyo ilikuwa section ya kumwonyesha kwamba Yona, no matter what happens in your life, I am with you. Nakupenda, niko na wewe. Lakini wakati hiyo miti ilikufa, she was most learning, cursing God. Mungu akamuuliza, sasa wewe unanikasirikia kwa miti nimemelesha saa hii na imekufa saa hii, na ulitaka kuua watu wangu, nimetembea nao for over years and years, na walea tu ulitaka kuwaua siku moja, na miti ya siku moja unaililia sana. When God has convicted you that he has called you, na ukajua sasa hii ni mwito, tunasonga mbele, hiyo maono sasa imefika mahali pa kukufa. Sababu gani inafaa ikufe? Inafaa ikufe ili wewe mwenyewe usikaje ukafikiria kwamba Mungu ni mfanyakazi wako. Kuna watu wengi wanafikiri Mungu ni mfanyakazi wako.
Oh, yes.
Ndio tusikie mtu anakuambia, unajua mimi katika huduma niliambia Mungu hii sitaki.
Akatoa.
Na akatoa. Mimi hii Mungu, mimi sitaki kutembea kwa umaskini. Mungu akatoa, akaleta utajiri. Mimi nilikaa na Mungu tukakubaliana. Hauwezi kukubaliana na Mungu. Haleluya.
Amen.
Wewe hauwezi kukubaliana na Mungu. Mungu si mtoto ama si Mungu, Mungu si mtu ambaye bado ako katika area ya kujaribu kufanya structures. Looking for people to do structure with them so that you may come and sit with him and agree with him. Hapana. That's why when you come born, you get born again, unapata Bible iko hapo. In the agreement. Tayari iko sign, haina shida. Hii agreement ilisainiwa zamani na Mungu na Yesu na Roho Mtakatifu. Iko hapo inakungoja. Ukikubaliana nayo, ukinunua Bible, umekubaliana na agreement. Pastor, uko na Bible hapo? Onyesha Bible yako. Haya, wewe umekubaliana na agreement. This is our agreement. Ukiwa na agreement, hakuna vile utaweza kuambia Mungu. That's why unapata wakati mwingine mtu anasema ninataka nikufunze namna gani unaweza kufanya maagano na Mungu. Pastors, that is not Bible.
Rudilia kwanza, Bishop.
Wewe mwanadamu hauwezi kufanya maagano na Mungu. You cannot. How? Ni nani uliona amefanya maagano na Mungu kwa Bible? God is the one initiating covenants, not a man. Wewe hauwezi kuambia Mungu sasa nataka ni initiate covenant na wewe. Pastor Matias, saa hii ukisimama kwa kanisa sema Rais Ruto, ninataka tufanye maagano uwe rafiki yangu. Does he care? Hata ukisema unataka kuwa rafiki, utamsaidia na nini? Lakini yeye akisimama anasema mwende Webuye unitafutie Matias, nataka awe rafiki yangu. You have everything to gain from that because he is the strongest, he is the greatest. So covenant inasainiwa kutokana mkubwa ndio ana initiate. Ana initiate na mdhaifu ili nguvu zake zifunika mdhaifu. Sasa wewe mdhaifu unafanya naye agano ndio umcover na nini?
Ai. Oh,
Because he can do without you.
oh my God.
Anaweza kutumia mtu mwingine.
Oh, yes.
So you cannot tell God, watu wa Mungu eti tunaenda kufanya maagano na Mungu, tunaenda kuambia Mungu mambo. Hakuna kitu kama hiyo. We cannot do agreement with God. So now wakati umeshakuwa na conviction ya kwamba maono yako nimeitwa na Mungu, mimi ni mtumishi, Mungu uruhusu a period of death ikuja over your ministry. But in reality, mtu yule Mungu anashughulikia ni wewe. Mungu anakushughulikia kwa sababu Mungu hatembeangi na watu walio wazima, watu walio hai, wana decision zao ziko timamu. Kile nimeamua ndio kile kitafanyika, nikikohoa lazima Mungu aitike. Hapana, God does not work with people like those. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hauwezi kuingia katika jamii ya Mungu ulazimishe watu wote na kila kitu kiende vile wewe unataka. Hapana. Hallelujah. So now at this level, wakati maono inakufa, Ndio mahali unapata mtu aliyekuwa na mwito mkubwa anaanza kupitia mambo hata akiyasema. Siku moja nimealika rafiki yangu, nimekuja hapa Webuye hapa, nimehubiri kwa kanisa kubwa, nimeenda Nairobi. Assistant pastor wa hiyo kanisa akanifuata, nikamwalika tu, akakuja kuhubiri kwetu. Ile Sunday huyu mgeni amekaa chini kumwandalia ahubiri. Dada alikuwa so obedient, so quiet, so humble, went wild siku hiyo. Aliambia tu moderator, niko na kitu cha kusema. Moderator akaona huyu ni dada mzuri katikati ya viongozi. Dada alisimama mbele ya kanisa akaanza kupanga church. Nikiwa pale aliongea vitu ambavyo vinaonyesha mimi sina authority yoyote kwa hiyo church, na mgeni yangu amekaa chini. Kutoka siku hiyo hata siku moja pastor wake hajawahi nipigia simu, hajawahi nialika tena. Things like those can happen. Na unakaa na huzuni, unajiuliza kuliendaje? It is just because God wants you to know that this work is not your work. It is his work. Wachungaji wengine inabidi muachilie ile jembe. Uko nalo, lakini unajua hata hii jembe naweza liachia wakati wote. Do it as the work of God. Don't do it as your work. Maybe ni kwa sababu sisi Afrika tuko na challenge moja kwamba most of us, we don't have our own works. But we are praying in El Shaddai. Mungu atusaidie kama wachungaji. Ukiwa mchungaji wa El Shaddai, Mungu akupe capital, ufanye business zako, uwe na biashara zako na uendelee na kazi zingine. Because ukiwa na biashara zako utaona ya kwamba hutakuwa na huzuni na mizigo mingi sana na kazi ya Mungu. Utakuwa ukitoka kwa office ya kanisa huko umemalizana nayo, umepanga kila kitu, huko kwa kazi yako unashughulikia vitu vyako. Time ya church ikifika, unarudi kanisani, mawazo yako iko hapo, unafanya time ya you have. Lakini when you have nothing to do here, inamaanisha uko full time kanisa. Na ukiwa full time sasa hapa na ni kazi ya mwenyewe, it can destroy you. Bwana apewe sifa. So wakati wa kifo cha maono ni wakati ule unaona Joseph katika Genesis 37. Kijana anaona maono makubwa. You can just write down, sisi tunahubiri, we know that. Bwana asifiwe sana. Joseph ni kijana mkubwa, ako na maono makubwa. Mungu anamwambia mandugu zako wote watakuabudu, you are a great man. Joseph anapeana hiyo vision. Mandugu zako wanaanza kumsikilia wivu. Umewahi kusikiwa wivu kwa sababu ya maono tu? Hakuna kitu umefanya, ni maono tu uliambiwa. Mungu anaenda kukutumia na mtu anakukasirikia. Hiyo ndio kuzaliwa kwa maono. Watu wakachukia kijana. Sasa wakati kijana maono imemchochea, baba yake amemshonea nguo mzuri sana, that is favor with everybody. Mandugu zake walipomwona wanamsikilia mbaya. Kijana akapelekea mandugu chakula, mandugu wakatupa yeye kwa shimo. Maono imekufa. Hawa watu niko supposed to leave, now they hate me. Umewahi kukaa na kanisa ambalo unaangalia hawa washirika wengine unajiuliza wananipenda hawanipendi, lakini haendi hapo tu pale. Unafikiri atakuwa ameenda Sunday inafika, unamwona ameingia amepiga magoti anaomba kabisa, lakini baada ya kisha hataki mambo yake kwa anaenda tu. They are not living, but they are not showing you that they are with you. So Joseph akawekwa kwa shimo kidogo, akatolewa, akafikiri mambo itaendelea vizuri, akauzwa. Imagine sasa Joshua kwa punda, Joseph kwa punda, amefungwa kamba, anaenda kama merchandise, ameuzwa. Anaona mandugu zake wanabaki, wale ndio nitalimu kweli, na huku mimi naenda kama slave. Akaenda. All that period, kutoka wakati he saw his brothers for the last time until the time he saw them again, His vision was there.
Yes.
Because the vision was not ruling Egypt, the vision was ruling his brothers. Lakini sasa Mungu alipomwambia utatawala mandugu zako, hakumwambia utapitia kwa hii shimo ya kwenda Misri. Kwenda Misri ni kutupwa na wale ulifikiri watanisupport, ni kudharauliwa. Glory to God.
Amen.
Ni kupitia nyakati ambazo ni ngumu. Amen. Kule Misri wakati maono imekufa, ndio hali wachungaji hubadilisha maono. Anasema hii inaonekana haifanyi kazi. Sasa ile inaweza kuwa inafanya kazi ni repentance and holiness.
Mm.
Sababu naona area ya kwako kuna watu wengi wanavaa makanzu mrefu, Mungu anasema ale, si wote twenda huko. Unaacha kile ulikuwa nacho conviction. Ama umepata watu wengine wako na practices fulani fulani zinafurahia watu, zinafurahisha watu wa area. Listen to me, huduma ziko mbalimbali. Kuna mtu anaweza weka huduma kufurahisha watu wa area. Kama saa hii area ya Central kuna wale watu wa Dai. Watu wa Dai wamekataa, wanaabudu Mungu wakiangalia Mount Kenya, vitu kama hiyo. Ukikuja na ibada ambayo hata kama unahubiri Yesu kwa mwezi mara moja mnaomba mkiangalia Mount Kenya, watu wa Dai watajaa kanisa lako.
Jesus.
Watajaa, watajua huyu ni wetu, si mbali sana. Glory to God. So kuna vitu kama hiyo watu wanafanya, anashape huduma yake kulingana na environment ile ako ndani, ili watu wa area hiyo wamkubali. Glory to God.
Amen.
Wakati huo ndio wakati watu wana compromise message. I'm telling you, wakati unaanza kuhubiri message ya Yesu, utashangaa ya kwamba hata wale washirika walikuwa wanakupenda sana wakati kuna washirika wanapenda tu motivation. Wanapenda tu waambie, wewe utaenda kuinuka, it does not matter. Mungu anaenda kukuinua, you can do all things. The first time nilisikia mhubiri mmoja akisema we cannot do all things, nilifikiri ni Antichrist. Lakini nimekaa nimetafakari nikajua I cannot do all things. Sema I cannot do all things. Do you know why? So unajua imeandikwa kwa Bible. Lakini mbona anasema I cannot do all things? Kwa sababu hiyo andiko imetolewa kwa context. Ukitoa andiko kwa context, it is dead. Ni kama umetoa samaki kwa maji, ni kama umetoa miti kwa udongo. Itakauka. Ukichukua tu I can do all things through Christ who strengthens me. Hiyo ndio timu yangu ya leo, watu wa Mungu. Taenda kukuonyesha unaweza kufanya mambo yote. Hello, unawadanganya. Kwa sababu hiyo andiko umeichukua out of context. Katika context, Paul anasema nimezoea njaa, nimezoea kukuwa na vitu, nimezoea kukataliwa, nimezoea kukubaliwa. Kwa hivyo mimi ninaweza fanya yote kupitia Kristo anitiaye nguvu.
Yes.
Hakukuwa anasema naweza kuchukua, siwezi amka leo nisema kesho nitakuwa rais wa Kenya. Nitakuwa kweli? I cannot.
Hallelujah. Amen.
As much as you general secretary, siwezi kusema hapa nisema okay, kutoka leo mimi ndio senior pastor wa hii kanisa. I cannot do that. I cannot do all things. Hawezi kutoka hapo sema leo hiyo gari ya bishop ni yangu. In Jesus name. You cannot do that. Nitakufunga.
Hallelujah. Amen.
Mstari umekuwa sasa wazi. Saa hii tunaielewa hiyo. Jinsi ya kuitumia tunaielewa sasa.
Hauwezi kufanya kila kitu. Paul anasema naweza kufanya kila kitu in the context ya kwamba ninaweza hubiri injili hii nikiwa naye, ninaweza hubiri injili hii bila chochote. Naweza yote kwa sababu Yesu ananifanya nini? Ananitia nguvu. Ni katika context ya serving God, si context ya kuamka tu kusema sasa nimeona Matias hapa na nyumba mzuri sana. I can do all things. Father, in the name of Jesus, I claim that house. Mando, rika, ika. Hakuna kitu.
Hallelujah.
So you cannot do all things.
Yes.
Bwana apewe sifa. Hapa ndio mahali unapata watu wanaangalia, okay, Challenge kwa sababu kuna watu wana mapepo. Acha nianze hivi, tuna huduma tano, na katika huduma tano hakuna huduma ya ukombozi.
Rudia tena vizuri. Please.
Tuna huduma tano, huduma yote tano ni ngapi? Pastor Mike, tuanze.
Pastor, prophets,
Aha.
teachers,
Teacher,
evangelists, and apostles.
evangelist and apostle. Hakuna huduma sita ya deliverance. Hawa wote tano wana jukumu ya kuweka watu huru.
Hallelujah.
Okay.
Wanaweka watu huru na nini? Na neno la Mungu. When you open someone's eyes to the truth, umemkomboa.
Okay. Okay. Bishop, ngoja kwanza. Sio kufukuza mapepo ndio na mkomboa.
Kufukuza mapepo ni sehemu kidogo sana kwa deliverance. Actually ni sehemu ambayo ikifanyika kama macho haijafunguka, ule mtu ataendelea kukuwa possessed.
Exactly.
Tunaelewana?
Okay, ukombozi sasa ni nini? Total deliverance. Ni gani?
Unajua, I will explain that. Paul anapoitwa na Mungu, Mungu anamwambia nimekuita hivi uende kufungua macho ya mataifa, kuwahamisha kutoka ufalme wa giza hadi kutoka kuenda ufalme wa nuru, kuwahamisha kutoka nguvu za shetani hadi kwa uweza wa Bwana. Hiyo ni mwito kila mtumishi ako naye through preaching. Unaelewa? But as a pastor, mtu akija kwako mgonjwa, si unamwombea. Lay hands on them, pray for healing. Usije ukasema mimi sina huduma wa ukombozi. Hapo ndio mahali unajiumiza. Tunajua mimi sina utajuaje uko naye? Because hii si huduma. Hallelujah.
Amen.
It is something that should follow everybody in the fivefold ministries. Pata mgonjwa muombe, usisema hapana, unajua Mungu amesema mtaombea wagonjwa watapona. Amen. Danger moja wakati mtu anajispecialize kwa deliverance ni kwamba atakuwa na shida ya kufuata Mtume Paulo na mafunzo yake yote. Mahubiri yake yote itakuwa based on kulifanyika, tuliona na ikaenda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Which is very very dangerous kwa sababu ya kuestablish doctrine. Doctrine hauwezi kuiweka juu ya experience. Hii kitu inasumbua watu wengi kwa sababu, kwa mfano, unaweza kuona mtu kwa television amekombolewa. Siku moja niliona mtu mmoja anasema, mimi hata nimekuwa mwimbaji mkubwa sana wa nyimbo za Injili, lakini hata wakati tulikuwa tunaimba Injili tulikuwa tunaangusha watu kwa usherati. Sasa mimi nikauliza, huyu alikuwa ameokoka kweli? Hakukuwa ameokoka, lakini alijipata kanisani mpaka akaanza kutunga nyimbo na kuimba akiwa bado na madimoni zinafanya kazi. Then when he came kwa huyu mtumishi akamwombea, mapepo ikatoka, akasema ni Mkristo amekombolewa. Hakuwa Mkristo, alikuwa mpagani. Mpagani akitoka duniani akija kanisani anahitaji ukombozi. Ukombozi kubwa kwanza ni salvation. Salvation is a deliverance in itself. So it is very important ya kwamba mtu anapokuja kanisani anasema, anakwambia tu pastor, mimi nahitaji ukombozi. Unajuaje unahitaji ukombozi? Wewe ni mpagani. Wewe ni Mkristo, umekuja unasema umeokoka, umekaa kanisani, then unasema unahitaji ukombozi. How do you know you need deliverance? Hii pepo unajua uko nayo iliingia wapi? Ukijua imeingia. That's why we encourage people to preach the word of God. Kufunza neno la Mungu ambalo tumeambiwa kufunza, kwa sababu ukifunza vitu vyako yawezekana usikasaidia watu.
Yeah.
Deliverance inaweza kufanyika once wakati mtu anaokoka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Vile tu mtu anasema Yesu nimekupokea kama Bwana na Mwokozi, hata magonjwa inatoka kwa mwili, mapepo inamwacha. Unaona tu mtu anabadilika. Unaona mtu alikuwa kahaba kabisa, just by the time ya kusema nimeokoka, na maisha yake yote unaona hata kuona anakuwa na chukizo na anybody alikuwa anafanya hivyo. Huyu alikombolewa, hakuokoka tu, aliokoka na ukombozi ukaingia. Because there is power in the word of God.
So Bishop, on that same note, so is it possible, because mara mingi tunasema fulani ameokoka lakini hajakombolewa. So kuna uwezekano mtu ameokoka lakini ukombozi bado.
Mtu anaweza kuokoka, lakini kwa sababu hakufunzwa neno la Mungu. Ni nini na kufanya useme hajakombolewa? Mienendo. Kwa sababu hakupewa time ya kufunzwa kubadilishwa nia. Sisi kanisa za Pentecost tuna makosa makubwa sana. Kosa kubwa yetu ya kwanza ni mtu akiokoka leo anakuja kanisani, tunamwombea na anaanza kusikia neno kama wale wengine wote akienda nyumbani. Tuna watu wengi kanisani, kumwambia tafuta kitabu cha Habakuk, atashinda hapo the whole day. Umwambie tafuta kitabu cha Obadia, anakuuliza Obadia ni jina ya mtu ama ni kitabu pia kwa Bible? Because hawakufunzwa. Hiyo kitu inaniumiza sana. We need to come up with a system ambao new believers kabla hawajaingizwa kwa kikundi hiki wawe na masomo yao, wanafunzwa kando. That's why tunahitaji property, tunahitaji vitu. Mungu anakupa tu neema, una class mahali washirika wakija wanaingia ibada, new convert wanaenda class yao, wanafunzwa huko, wakishamaliza wakitaka kujoin ibada wajoin, ama waingie next service, kwa sababu ya kuwasaidia kukomaa, kumature katika mambo ya Mungu. Watu wengi tunasema hawajakombolewa ni wale hatukutrain. We never taught them to be Christians. They have the life of God. That's why unaona wanakuja kanisani kila siku, lakini mienendo zao bado ziko na shida, ni kwa sababu mawazo yao haijabadilishwa.
Yaani Bishop alikiri tu kwamba ameokoka.
Ha?
Alikiri tu kwamba ameokoka, isipokuwa kama alikuwa msharati, hajafunza jinsi ya kuacha usharati.
Hapana.
Ama inamaanisha nini?
Wakati mtu ameokoka, kama ni dhambi kama hiyo immorality, salvation deals with it straight away.
Yes. Inatoka.
Lakini anaweza kuachwa baada ya kuokolewa, aachwe hivyo, na nyinyi mnajua huyu alikuwa, that was her own business.
Yeah.
Hiyo ndio biashara alikuwa anakulishia, anafanya kila kitu. Mkimuombea na mumwache aende nyumbani na hamumshughulikii, hamujaribu kujua anaishi sasa namna gani. Huyu dada alipokuja maisha, akilala tu ja siku mbili tatu, shetani anamwambia unaona hiyo kofi itakuwa. Anaweza kurudi kwa anafanya hizo vitu akilia machozi, akiumia, Mungu wangu sifai kukua hapa.
Yeah.
Meaning salvation is still there, but kuna msaada anaohitaji.
Yeah. Yes, yeah.
So you need to understand, people of God, ya kwamba kitu tunahitaji hapa ni kuelewa kuwa wakati unajaribu umefika na maono yako mahali ambapo kile ule ujumbe Mungu amekupa unahubiri na inaonekana ni kama watu hawaielewi, ni kama kuna madharau, ni kama hauridhishi watu. Usibadilishe.
Yes.
Enda kwa maombi, mulilie Mungu, elewa ya kwamba maono hii iko inajaribu kufufuliwa upya, kwa sababu inapofufuliwa upya haitafufuka na wewe na Mungu together. It will rise with you there, God being the head.
Amen.
Wakati inazaliwa, it is you, God and the Holy Spirit. When it dies, wakati inafufuka, si wewe tena. Hapo ndio mahali Paulo anasema si mimi naishi, ni Kristo anaishi ndani mwangu.
Amen.
So everything is done to the glory of God. Hallelujah. Kila kitu nafanya kwa utukufu wa Mungu.
Oh, yes.
You see the testimony that my wife gave here ya kwamba she has realized that I'm not preaching for me to be known. I never started that way. Si mimi nimeenda kwa makanisa nimehubiri, watu wametoa mapesa tu mingi. Nikiingia kwa hiyo city watu wanatetemeka, watu wanafurahi. But I came to that place of understanding hii si huduma. Hii ni kusatisfy tu watu. You don't serve God. Mungu, kutumikia Mungu ni kama kuwa mjumbe. Naambia Mzee Abdalla, beba hii barua pelekee Pastor Samuel.
Ukipeana hiyo barua haifai utambuliwe. Ukifika upeana hiyo barua sasa, ikabidi uanze kusema huyu ni Abdalla, my name is Abdalla Wanacho. Sasa wewe umetoka kukuwa mjumbe, you are doing your own things. Unaelewa? Ikiwa utadumu tu, utabaki kukuwa simple na ujue ni kazi ya Mungu ninaifanya. Wakati wa kifo cha maono, these things happen. Number one, kidogo, mtu ujaribu kujenga huduma kwa mikono yake mwenyewe. Let me draw this. Unaona, hii ni level ya maisha. Wakati huduma inazaliwa, inapanda namna hii. Hapa ni mahali hata ukiomba, this is the birth of the ministry. Huduma imezaliwa ndani yao, watu wanajoin. Ukienda hospitali ombee mtu anapona, anakuja kanisani anapeana ushuhuda, ni kusaidia wale wako karibu na wewe kujua huyu mtu ameitwa. Hata wale wa kwenu wanasema haka kijana ni maringo tu, wakisikia kaniombea mtu amepona, sema yeye kama mtu ni kama mtu yake inafanya kazi, wanaanza kutambua, Mungu anakupa space ya kutambuliwa. So wakati huduma inafika hapa, there is a time Mungu atahitaji aanza kudeal na ule mhuduma aliyeitwa. When the time of God dealing with you comes, death inaingia. Kwa sababu sasa hapa unaomba majibu haikuji, unaombea mtu na anazimia, ukiinsist anaenda. Hata kwako nyumbani mambo ingine inaharibika. Have you ever find yourself in a place kwako mwenyewe unaangalia unasema, ah, mimi ni mtumishi, si mtumishi. Mbona hivi vitu vinaenda kinyume? Nimeomba nizirudishe pamoja. Vile watu wale wanasema kwangu mtu hawezi kucheza, kwako wanacheza every. You just wonder what is happening with you. God is dealing with you. Anataka ufike mahali kuelewa kwamba bila yeye hautaweza. Now what happens ni hii, wakati huduma inafika hapa, you can make a choice. Kuruhusu urudi kwa mpangilio Mungu anakupeleka, ama uipandishe wewe mwenyewe. Unaweza isukuma mwenyewe juu. Uende utafuta nguvu fulani mahali, ili wajue tu wewe bado uko na nguvu.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kuanza kutafuta mbinu, technology. Wewe mhubiri, kuja hapa ufanye mkutano kubwa, raise pesa, kuja ufanye hii, kuja ufanye hii, kuja kwa hii kanisa tufanye. You are looking for ways. Unajipata kwamba unatumikia Mungu, lakini ni energy yako, ni strategy yako ndio ina sustain whatever you do. When you start working with your own strategy, Bwana pewe sifa, unajiletea tatizo. I don't know, maybe some of us are doing that. Na kwamba maybe Sunday ikifika unasema nyinyi mlio na tithe mkuja hapa mbele. Watu wanakuja na bahasha wanasimama hapa. Na kama wanasema hawa nataka muangalie watabarikiwa. Hawa ngoja muone. Unajua kile unafanya, you are forcing people to do. It can work kwa sababu mtu ataona, nimekaa Jumapili mbili bila kusimama juu. Acha nijikaze hii nisimame. You see what you are doing? Unanyima watu kutumikia Mungu na freedom ya mioyo yao. So siku utaamua ninataka watu wawe free, watumikie Mungu kwa freedom, income yako itafanya nini? Itaanguka chini. Kwa sababu wale walikuwa wamezoea wasimamishwa mbele ndio watoe, alafu warudi wakiangalia wale wanaona sasa nyinyi kukaa tu chini, sisi ndio wale tutabarikiwa. Watakataa, hawatatoa vile walikuwa wanatoa. So utarealize ya kwamba income yako imerudi chini kidogo. Lakini wakati income inarudi chini, kumbuka kuna watu ambao kwa sababu wamefunza watu kutoa freely, wamefika mahali hawakuangi tena na session za matoleo kanisani mwao.
Mhm. Mhm.
Glory to God.
Amen.
Mzee Oyedepo in Africa here is one pastor ambaye kwa kanisa yake hakuna session ya matoleo.
Mhm.
Because now washirika wamemature in a way, vile mnaingia hapa kanisani, hapo kuna vikapu, kuna boots zimewekwa. So ni kama tu unaingia kuna sasa, nipa bahasha ya tithe hapo, unachukua tithe yako yote unaweka hapo, unaingiza kwa kikapu. Nipa ya offering, unachukua unaweka offering, unaweka. Nipa ya construction, unachukua ukiingia kanisani hakuna mtu akukusumbua. Imagine having a congregation like that one. Natamani sana kuwa na kanisa ya watu kama hao,
Amen.
ambao sina nafasi ya kuumia. Toa ndugu yangu, najua matoleo. So now when the vision goes down, unapata sometimes finances hazikuji kulingana vile unataka. Washirika wako wanapitia nyakati ngumu, wanapitia sehemu ambazo ni tofauti tofauti, wanaumia umia. Mungu anataka wewe ujipande kwake.
Aha.
This is the time God wants you to do something for yourself.
Mm.
Unaweza jikaza tu uendelea mkutano, ujipata umekuwa kama pastor organizer. Leo mhubiri huyu ameingia, kesho yule ameingia, kesho yule ameingia, kesho yule ameingia. Unasukuma, unapeleka, unafanya, unafanya. Utatumikia Mungu na energy yako mpaka uchoke. Lakini kazi ya Mungu ni Mungu mwenyewe anafaa kuifanya.
Mhm.
Lakini ukiruhusu time ya huduma kukufa ifike, unapoteza, unapitia magumu, na hiyo ndio wakati unajiondoa kwa limelight, unajiondoa mahali. Hata ukiweka kitu chako Facebook, watu wawili wana like.
Mm.
Ule kijana alibomoa hapo, ameenda akiweka watu 30 wameandika, hata unaangalia mwenyewe unasema tu, Jehova, mimi nimekwisha. Haujaisha. God is dealing with you.
Amen.
That is the time as a pastor, as a servant of God, unahitaji kujiachilia kwa Mungu. Joseph, do you realize that I told you maono yake ilikufa siku aliona mandugu zake mara ya mwisho walipomuuza. Na ilikuja kufufuka siku mandugu zake wanamwabudu correctly the way God wanted.
Amen.
But while in that time of death, alienda kwa jela, kwa Potiphar and he prospered.
Mhm.
Akawekwa kiongozi. Alienda jela na akaprosper, akawekwa kiongozi wa jela.
Mm.
Na katika hii mambo yote, he was still connected to God kwa sababu angetafsiri ndoto za watu na alikuwa na behavior nzuri.
Mhm. Mhm.
What do you become when your death, your vision is no longer alive? Hapo watu wanaanza compromise. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mtu ana compromise, anaanza kufanya vitu chini kwa chini ndani ya huduma ambayo haieleweki, vitu ambavyo havitamsaidia kutumikia Mungu kwa njia iliyo nzuri.
Mm.
That's why we have so many people who are compromised now. Tuna wachungaji wengi wako compromised. Bwana apewe sifa.
Amen.
Pastor mmoja anaenda South Africa kuhubiri, ameingia kutoka Nigeria hapo kwa hoteli, amepumzika. Wakati wanamweka kwa hoteli, hoteli kubwa, so usher anampeleka kwa room, bag zilikuwa zimetangulia. Jamaa wakati anaingia kwa room, anakuta msichana huko, hostess, amevaa vizuri, kamili skirt, kakofia, smart. Akamuuliza, "Who are you? Wewe ni mfanyakazi wa hoteli, umechelewa hapa. If it is that nimeshakuja, you can now go." Eti hapana, mimi nimewekwa hapa na kanisa kukushughulikia mahitaji yako yote.
Bishop, unasema au sio na hoteli na kanisa.
Pastor host wake ameorganize msichana kwa room to take care of the preacher. Pastor anasema nilitoroka mbio kwa sababu niliangalia kwa dirisha nikaona magari za ule basi zinataka kutoka. I ran quickly. Nikamsimamisha nikamwambia, it does not, we don't work like that. Huyu msichana ako kwa room, just go with her.
Mhm.
Mimi sifanyi kazi na mtu. Kuna watu wameleta so many things around the work of God ili ionekana tuko kutembea na mapodcast, kukuwa na impressions mingi all around there, kwa sababu ya kuonyesha kwamba hii huduma iko na nguvu, hii huduma inaenda mbele. Jamani, hatuna haja ya kuonyesha huduma yetu inaenda mbele.
Mhm.
Unaonyesha nani? Sisi tumeitwa tu kuhubiri, tumeitwa tu kufanya mapenzi ya Mungu. Just do what God has called you to do kwa humility na kwa unyamavu. Fanya tu mapenzi ya Mungu. Walk with God one day at a time. Don't be attracted to impressions. Nataka ni impress watu, nataka watu wajue Mungu ameniita. Hapana, usijitangaze, acha Mungu akutangaze.
Amen.
Biblia inasema Yesu alipobatiza, his fame went abroad.
Mhm.
Yeye mwenyewe hakwenda akasema I'm famous. Watu walianza kurealize the man is famous by the things he does.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Pastors, we need to understand ya kwamba there is a time vitu havitaenda kulingana na vile unataka.
Mhm.
When that time comes, don't cry.
Yes.
Jiweka kwa Mungu.
Amen.
Is there anything you need to be died to? Kunayo kitu inabidi kufe ndani yako.
Mhm.
Yeah. Amen.
Kuna vitu wachungaji wengi huduma zinakwama kwa sababu tunahitaji tukufe
Mhm.
Yeah.
kwa mambo mengi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
We need to kill things in our spirit. Tunahitaji kudeal na kiburi ya kibinafsi.
Mhm.
Tunahitaji kudeal na kuona kazi ya Mungu, kuiweka inakuwa kama yetu.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
This is very serious. That mtu ulizoea everywhere you go unahubiri, watu wanakupa pesa mingi sana kwa sababu kuna injili concocted unahubiri.
Mm.
Unakuja nyumbani with 60,000, 70,000 every day, every day. Then Mungu anakuambia hapana, hiyo si ujumbe. Ujumbe ni kunihubiri. Watu wanijue, watu wanifahamu, watu watembee pamoja na mimi. Then unaanza kwenda unahubiri, mtu ana expect. Makanisa mingi kubwa zinazohubiri watu, strategy yao ni kwamba ukialikwa mkutano yako ijilipe. Umesikia hiyo lugha?
Yes.
Umesikia pastor anasema hiyo mkutano, huyu jamaa akija mkutano huwa inajilipa. Mkutano inajilipaje?
Ay.
Ni wewe mwenyewe kutoka asubuhi, sadaka ya hii, jioni sadaka ya hii, kesho kutwa sadaka ya hii, fanya hii, fanya hii, fanya hii. By the end of the day, mtu anakuambia tu tulitoanishwa kwa hiyo ibada, tulitoanishwa sana. Hakumbuki chochote ulihubiri, anakumbuka kutoanishwa uliotoanishwa.
Yes.
Na meanwhile, wakati unafanya hivyo, Jehovah Witnesses wakikutana
Uh-huh.
hawaitishi pesa, wanafunza neno lile lao tunasema ni baya hilo, wanafunza mpaka linaingia mtu kwa mizizi.
Yes. Uh-huh. Yes.
Seventh day wakikutana, ibada zao ni neno,
Mhm.
Wonderful.
scripture kwa scripture, scripture kwa scripture. Sisi wa Pentecost tukikutana, it is revival time.
Amen.
Woo! Hallelujah, revival. Revival si kuiongea. We revive people by sitting them down, by teaching them systematically.
Uh-huh.
Amen.
Kuna siku moja, ngoja niwapea experience. Unapoanza kukua, Mungu akitaka ukufe, atakuexpose kwa vitu.
Mhm.
Siku moja nilihubiri mahali kuhusu the three part of a man, spirit, soul and body. Hiyo ndio vile nilifunzwa na wazee wangu tangu zamani, na iko kwa Bible katika Thesalonika wa pili 5:23, na iko hivyo. Juzi nikiwa nasoma kitabu fulani nikarealize, kwa sababu wakati ule nilihubiri hivyo, kuna mzee mmoja alinichallenge kuhusu hiyo understanding.
Mhm.
Sikumpa time, nilipambana naye from a place of knowledge, nikijua mimi najua. Lakini wakati nimeenda kusoma nikarealize ya kwamba kulingana na Bible, haleluya,
Amen.
neno ile spirit and soul, unajua Bible inatoka kwa Greek na Hebrew.
Mm.
New Testament ni Greek. So ile maneno ya Kigreek imeandikwa spirit and soul katika Thessalonians. Kuna mahali katika New Testament ukienda the same word, hapa wamejitafsiri spirit, lakini huko wametafsiri soul. Same.
Mhm.
Yaani inatumika interchangeably. Unaweza tumia any one of them.
Mhm.
Ni kazi ya mtafsiri kuweka kile yeye mwenyewe anafeel, either spirit ama soul.
Yes.
So it becomes now clear ya kwamba you cannot stand na kuongea with assurance ya kwamba ni spirit, soul and body.
Mhm.
Because neno ile soul and spirit zinatumika, zimebadilishana. There are two words but they are changed.
Mhm.
Hapa mahali neno A linatafsiriwa kama spirit. Unaenda huko the same word imetafsiriwa kama soul. Unaenda mengine neno B ambayo ni soul imetafsiriwa kama spirit. Unaenda mahali pengine, so you cannot know that until you submit yourself to some kind of exposure na ukubali what you knew to be challenging. So wakati wa kifo cha maono, hizi vitu vyote vinahusika ndani.
Mhm.
Because Mungu anataka kutoka hapa with a pure message of his glory.
Mhm.
Hapa mahali God is dealing with your assurance of the calling of God and the giftings in you. Kama kuna mchungaji hapo anasema kuna season nilikuwa naombea watu wanapona sana, jua ya kwamba ni wakati maono yangu ilikuwa ndio inazaliwa.
Mm. Aha.
Mungu alitaka kujua the gift is in you. Lakini of late tumeombea watu kadhaa na mambo ikakuwa wazi. Ukasema labda hiyo kipawa Mungu alichukua, hajachukua. Iko tu, lakini you want to deal with your disposition, your heart position na kila kitu ndani yako, so that wakati utafika mahali Mungu akutumie kwa njia kubwa, you remain humble.
Amen.
You remain simple. Unaruhusu Mungu aonekana, si wewe. Hallelujah.
Amen.
Kuna wahubiri wengi katika hii dunia that they are so powerful but yet so humble. Ukikutana naye unaona ni mtu tu wa kawaida, mwanadamu mnyenyekevu, lakini akisimama kwa pulpit vitu Mungu anafanya, unaenda mbio.
Mm.
Na kuna mwingine hata Mungu hajamfikisha nusu ya hiyo, wewe kumfikia unaumia zaidi, kwa sababu amejiweka mahali pale pengine.
Mhm.
Bwana apewe sifa. It is this time of the death of vision that many preachers, many servants of God wana compromise. Wana compromise. Wanatafuta some other things zinaweza kuwashikilia katika huduma. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaona mtu anahama huduma ati nimepata baba mwingine wa kiroho kutoka Nigeria. Hiyo ni mawazo ya kusema inaonekana mahali nipo hakuna mafuta kali ya kujiinua. That is a lie of the devil. Kama Mungu amekuleta hapa, ametuhakikishia we are in the right place, we are doing the right things. Whatever we become, we need to make it. One of the reasons tumekuja kwa hii workshop ni hili tuanze kutumika kama team. Tuelewe ya kwamba mahali tunaenda ni sisi tutapajenga. For example, this meeting, your giving, your tithe and your offering imesponsor chakula. Hallelujah.
Amen.
Imeniwekea fuel to come.
Mhm.
You know, this is not a meeting that is sponsored by anybody else. We ourselves are sponsoring the meeting.
Amen.
Ama namna gani?
Yeah.
So chochote unakula hapo, unakula jasho lako. Imagine sasa kila mmoja wetu angekuwa na uwezo wa kuweka 100,000 kwa El Shaddai. Hatungekuwa hapa kwa hii church tukiongelea hapa, tungekuwa kwa hoteli fulani tunakula, tunaletewa chakula na watu na tunahubiri. Wakati fulani tunaenda kwa maji, mnaogelea na unarudi pata tena mafunzo mengine. Haleluya!
Amen.
Ama nyinyi hampendi?
Ai.
Haleluya! So can we agree ya kwamba El Shaddai mahali tuko saa hii, I can compare us katika hii stage.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Naweza kujicompare easily. Sisi tumekaa kwa hiyo hall miaka 5, hatujawahi fungiwa hata siku moja. Juzi tunaamka tu asubuhi Saturday, kufuli imewekwa mlango. Hey, shida ni gani? Tumemaliza kulipa Disemba, tuko February, no, tuko January, tuko tunaelekea kuingia February. Wanatufungia kwa sababu hatujalipa January na tuko January. Naona ilibidi mimi mwenyewe nitafuta pesa zangu mahali nilipe ndio tufunguliwa kanisa kesho. You know? And then shetani anakuja anakuambia kama wewe ni mtumishi
Aha. Hapo sasa.
unaongoza organization haina pesa, mnafungiwa kanisa mchana.
Na tano.
55. Lakini mahali nilikaa nilijua hii maono itafufuka.
Aha.
Hii maono hii itafika mahali I will never need anybody kukuja kuniambia haujalipa rent because we are going to have our own place.
Aha. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tutaenda kujisimamia na not only that, tutanunua mashamba kwa wachungaji wetu wenyewe. I'm telling you the truth.
Amen. Amen.
Just live long enough to see us doing that thing.
Aha.
Kanisa la Nairobi mahali tunaenda, we will do that.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So wakati unapitia challenge yoyote katika huduma yako pastor, rule out possibility ya kwamba Mungu hakuniita. Hiyo weka kando.
Yes.
Rule out possibility ya kwamba shetani amenivamia, weka kando.
Aha.
Wewe uko mkononi mwa Mungu, wewe ni chombo cha Mungu.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Rule out possibility ya kwamba huyu ni shetani anafanya kazi.
Mhm.
Check hii possibility ya kwamba is there any problem inaweza kuwa imeleta hii ama niko katika process ya Mungu kutu perfect.
Aha.
Where am I saying this? Ni kwa sababu God has impressed in my heart ya kwamba hii mwaka kama El Shaddai ni mwaka tunahitaji kuomba vile hatujawahi kuomba tena.
Aha.
Siongelee tu maombi ya umati ya unakuja kanisani unaomba. Naongelee maombi ya wewe mwenyewe kama mtu binafsi.
Amen.
You go into places of prayer you have never been before.
Amen.
In places sisemi kwenda milima.
Mhm.
In the spiritual journey.
Yes.
Uenda kufika maeneo haujawahi fika tena wakati mwingine.
Amen.
You need to pray. Kwa sababu kuna vitu Mungu atatufunulia.
Amen.
Mungu anataka kufunulia vitu for your family and for your ministry yourself.
Amen. Amen.
Hallelujah. Haiwezi kukuja tu kwa maombi ya jumla. You have to take that time in the presence of God.
Amen.
Jana asubuhi tukiamka ndio tukuja hapa, God gave me two visions very clear. Mmoja inahusisha mimi na my family, ingine inahusisha huduma. Very clear. Na nikamwambia mama, this is what I see. Have you ever prayed until you come to the place God tells you in this season, pray for this and that? Usiomba tu omba kuomba omba ovyo ovyo. Mungu anakuambia focus on this and that. Spiritual guidance. I thank God kwa sababu nilieleza watu nafaa tuombe sana and I have done that and I've seen God guiding even in prayer. Bwana asifiwe sana.
Amen. Hallelujah.
Kenya hii hakuna mtu anaweza kuja leo atuambia, oh, El Shaddai kitu gani? El Shaddai iko inajulikana. Tunafanya conference yetu tunafuatwa mbali. Bwana apewe sifa.
Amen.
We are there. Lakini the fact that I can see challenge, almost the same identical challenge in all our churches. Bwana apewe sifa.
Amen.
Identical challenges kutoka headquarters mpaka mwisho huko chini. This is a clear sign that we are in a place where we need to surrender to God.
Hallelujah.
Mungu ndio ametuita na huyu Mungu anajua mahali tunaenda, na tutaenda kama vile wao wanaenda. That's why tumeitana kwa workshop.
Oh yes.
This is a place where just our pastors, ourselves tumekaa chini, tunaongea, tunajifunza neno la Mungu, tunajifungua to the realities of the word of God. Bwana apewe sifa.
Amen.
It's very important. Wakati maono iko inakufa, pastor, unaweza jipata katika hali ngumu sana. Hata wachungaji wengine wanafikanga hapo mahali mama anakwambia siendi hiyo kanisa yako.
Haya.
Nakwambia leo naenda kanisa, ah, wewe enda, mimi nakaa nyumbani. Kwa sababu hata ukihubiri anasikia hivi. Ni kelele unafanya tu, hakuna kitu. Because things are not working. Hiyo sio wakati wa kuanza kujiuliza swali. Lala kwa maombi. Jipeana kwa Mungu, uliza Mungu if there is any hindrance in me, deal with it.
Amen.
Because the moment kifo kitaingia kwako vizuri, vitu vitaanza kufanyika from here. Vile utakavyopanda hapa, utakuwa hata vitu vinafanyika haujui vimefanyika namna gani.
Ah.
Hii huduma ya Mungu, Mungu anaweza kukustua. Mtu anafanya kitu haukuwahi fikiria inaweza fanyika.
Anishtue, oh, Bishop anishtue.
Haleluya.
Niko hapa anishtue.
Mungu ni mwaminifu na anaweza kushtua watu wote kwa njia kubwa sana.
Anishtue. Amen.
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 Kuna mzungu mmoja ng'ambo alinunuliwa ndege na washirika.
Na mpaka siku alikufa hakuna mtu kwa station zake za TV alijua na ndege.
Ah, au.
Nobody knew. Nobody knew that this man ako na private jet. Na ako kwa TV kwa station zake anahubiri every day. Mhubiri mmoja alienda akakutana na mtoto yake. Akamuuliza, nimesoma kitabu cha baba yako. Nimeona mahali alinunuliwa ndege na huduma yenu. But I have followed him katika vitabu vyake, video zake. He has never mentioned amenunuliwa ndege. Why? Kijana akamwambia that man was just a very strange man. Aliniambia siku moja kwamba hii ndege miongoni mwa wale watu wamenunua, kuna hata wale hawezi ku afford baiskeli. They raised money for me to have this private jet.
Bishop, please. Unaona mambo tunazungumza hivi. Mungu asaidie sisi. Kwa sababu that knowledge, tuseme that attitude, that ufahamu hiyo wachungaji wengi hawana.
Hawana. Anasema miongoni mwa hii ndege unaona hii, kuna sadaka ya watu hawawezi ku afford baiskeli.
Ushaenda kufungulia hiyo.
Sasa wajitolee nipate hiyo ndege, alafu kesho nianza kuringa mbele yao. Kwambia as I was flying over America.
Atlantic.
Sasa wanashindwa tena. Anasema hiyo kitu nilipewa ya kuhubiri nayo injili itakaa hivyo until the day I die, nobody else should know that I have it. Huyo ni mtu alikufa kwa yeye mwenyewe.
Amen.
That is a man who was dead to himself.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio ufika hapo mahali sasa, Mungu si wewe tena unasukuma vitu, ni vitu vinajifanya vyenyewe. Because now Mungu ameona mahali umefika, chochote nitakupa itaenda kwa utukufu wangu, itasongesha kazi yangu mbele.
Amen.
That is what I'm praying for you, pastors of El Shaddai.
Amen.
Ya kwamba miongoni mwenu Mungu akikuinua uwe tajiri kuniliko, usinitoroke ukasema unajua mimi sasa mbona upako kuliko huyo mzee, mimi na upako mwingi sana. Hapana. Na hata mimi nikiwa na bilioni sitakuringia.
Amen.
The best I will do for you ni kukusaidia uendelee na huduma.
Amen.
Then when God blesses you na wewe utoroke, mimi nitakulaani. Ama namna gani? Lazima tushikane tufanye hii kazi kwa unyenyekevu na kwa upendo. Now we have the needs of every one of us. I will be praying for this need.
Yes.
Nini mliandika? Kila mtu aliandika yake. Na wewe ukienda kwako huwa una spend time hata mara moja kwa wiki, ombea El Shaddai.
Amen.
Amen.
Lala chini, weka hii kitu kwa kifua. Mungu anajua mambo iko hapa.
Uh-huh.
Tutendee kama huduma.
Yes.
Tutendee kama huduma. Umetendea wengine walianzia kwa villages.
Hey.
Leo wako na makanisa mpaka America.
Yes.
Why can't you do it for us?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mulilie Mungu. Acha kutishwa na kile kinafanyika all around you.
Uh-huh.
Omba Mungu kwa sababu huyu Mungu ametuita ni Mungu wa kweli.
Amen.
Ni Mungu wa nguvu.
Yes.
Wakati mama aliona hiyo maono niko na mimba, anaamka kwa sababu anasema, Bishop, leo nimeona uko na mimba na unaniambia nikusugue mgongo. That was December last year. Niliamua Januari yote mimi nitakuwa kwa maombi. Hii mwaka ni mwaka yangu ya kuomba.
Amen.
Amen.
Kwa sababu kuna kitu nafaa nizalishe. Kuna watu wanaingoja.
My
And I have promised God I will not fail you.
Amen.
Hii mtoto lazima azaliwe.
Amen.
I want you to write down these prayer requests. When you go, pray for financial breakthrough.
Amen.
Omba kwa sababu ya pesa. Katika season tunaenda, God is guiding me to tell people to pray because of money. And pray that miracles, signs and wonders may be showing up katika huduma yetu na katika huduma yako.
Amen.
But every pastor, please pray ya kwamba Mungu, if there is anything in me inaweza kunizuia huduma hii isiingie katika kiwango chake cha kufufuliwa, deal with it in Jesus name. Mungu shughulikie. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati Joseph alifikisha kile chochote Mungu alitaka afikishe katika wakati wa kifo cha maono, Joseph never brought himself to the house, to the throne.
Mm.
Aliletwa kwa nguvu kwa kiti.
Ameamuka jela, anaambiwa wewe kijana, vaa hizo nguo. Akasema hizi nguo naenda nazo. Akasema toa hizo zako za jela, vaa hizi. Akavaa. Akatolewa nje ya jela, panda kwa hiyo limousine, akapanda mpaka kwa Farao. Naingia namna hii. Farao anasema nieleze hii maono. Kijana anatafsiri maono, anamaliza. Ni mtu gani mwingine nitapata kama huyu? Weko kwa mamlaka. That is how God elevates people. Mungu hatuinui kwa kutumia mbinu zisizoeleweka. Siri moja katika maisha ya kila mmoja wetu, live to do that which is the will of God katika position ulio katika huduma.
Amen.
Acha kujiuliza Mungu nitainuka siku gani? Haleluya. Kuna huyu mwimbaji mama anaitwa Sarah K. Namjua?
Yes.
Sarah K, that woman is powerful. Alipeana ushuhuda, anasema siku moja niko Amerika naimba. Mtu alikuja kuniambia, mtumishi, umeinuka sana. Mungu amekuinua. Anasema nilistuka nikajiuliza, nimeinuka lini? Nimeinuka wapi? Kwa sababu ni mimi yule yule tu. She does not believe she has changed. Nilikutana naye miaka mingi, alikuwa na gari kadogo akihubiri kule Kitengela. Tumekutana naye juzi kwa kanisa moja, sasa hapo na gari kubwa imeandikwa Sarah K minivan, anatembea na timu yake. The same respect she showed me there, she showed me in that meeting.
Yeah. Amen. Oh, yes.
Ule mama anakusanya umati Nairobi kwa hii mwaka uliopita, hii Christmas, hii New Year, she made a record.
Alikufa.
Walikuwa Thika Stadium, isn't it? Walikuwa kama Ruiru, walikuwa alijaza watu from everywhere. Umati ile hujawahi kuona. Na ni bibi ya mtu, bwana yake na askari wa KDF,
Oh, yeah.
and she honors that man to the letter.
Mm-hmm.
Huyo ni mama alikufa.
Amen.
Because the glory she's handling now, keeping a KDF home.
Hallelujah.
Ah, jamani, ninaomba Mungu atusaidie.
Amen. Hallelujah.
Wakati iko maono huwa inakufa, mbegu inayoanguka huwa inazima.
Yes.
Ulikuwa mahali watoto wanasema tu huyu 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 ataenda mbali, utaenda mbali kidogo, wanakuja wanasema hey, na mbona inaonekana kama amekwama. Wewe usikwame. Wao waone kama umekwama, lakini wewe usifanye nini? Usikwame. All of us, I have realized tuna challenge ya finance. Bwana asifiwe sana.
Amen.
In this season ya challenge ya finance, let us move away from big projects. Bwana apewe sifa. Tuko na hizo project tumeweka kwa papers, si ndio? But God, pesa si shida yako. I want you to adopt that mind. Mungu, pesa si shida yako. Shida yako ni kwamba ikija nitaitumia kulingana na vile unataka. So I'm preparing myself ili zikija nizitumie vile wewe unataka. Hiyo ni mindset nzuri sana. Than mindset ya kusema pesa ni ngumu sana, pesa haipatikani, Mungu wangu, pesa hii inatembelea tu kwingine. Unajitenga kwa Commonwealth. Wewe uko kwa Commonwealth ya Wakristo, anza kufikiria katika context ya kwamba pesa Mungu si shida. Even from today when you pray, tell God, Jehovah, I know you have all the money in heaven. You can release any money anytime you want.
Amen.
But if there is anything in me itakayofanya if this money comes, I will not serve you well.
Wow, wow, wow.
Jehovah, deal with it.
Amen.
Deal with it. Reveal it to me and give me the courage to confront myself.
Yes.
Nipa courage ya kujishughulikia mwenyewe ili kwamba by this time when this money comes, I will serve you.
Amen.
Watu wako watakujua, hawatanijua mimi, watakujua wewe.
Amen.
Bwana apewe sifa. So this is very very important, people of God.
Hallelujah.
Wakati tunazungumzia kuhusu kifo cha maono, this issue ya deliverance, I will have a session where we will deal with it katika details. Bwana apewe sifa. Na ni kuonyesha biblically why Mkristo aliyeokoka completely hawezi kukuwa demon possessed.
Yeah.
Tunakubaliana? Mkristo aliyeokoka vizuri hawezi kukuwa na demon possession.
Ndani ya Kristo.
That is why ukiwa na kanisa hauwezi ukaweka kanisa lako liwe mahali pa kukomboa watu every day. Huyu Mkristo mmoja huyu umemfanyia ukombozi 5 times. Do you see that it is normal?
It's not normal.
It's not normal. It's abnormal. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haiwezekani. I saw one pastor kwa TV anatoa nyoka ndani ya mwimbaji kwa kanisa yake. Tena mimi najiuliza, aligraduateje kukuwa a singer? Do you know a singer is a minister?
Yeah.
Amesimama na communicate through songs. Alifikaje pale anaimba na ako na nyoka ndani yake?
Anaimba na nyoka. Eh, Bwana.
How? People need to be brought katika stages. Wana grow from one place to the other. That is why katika hizi workshop I am praying that Mungu atusaidie, we come up with our own material. Si lazima tujiunda wenyewe. We can meet, organize, na zile organizations ziko na good material ya new beginners.
Mm.
Washirika wale wapya waliokoka.
Yes.
Tunaweza kuwaweka kando, kuwafunza nini kwa muda gani. Very important. Na wewe pastor, kama kwetu kanisani sasa nimechukua hiyo jukumu, nimecreate a new family of new believers. Wale wanatujoin kanisani hawaingii kwa family zingine zote, wanakuja kwa family yangu. Na kwa hiyo family, baada ya hii Sunday ile nyingine ninaanza kuwafunza. Akija na wafunza leo kuhusu Roho Mtakatifu. Napanga tu in the next 10 minutes nimemaliza section ya Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa. Nawapa scriptures waende wasome. Kama wana swali nina WhatsApp group na wao wananiandikia, mimi nawajibu. Tuendelee namna hii. Because tuna limit ya space. Bwana apewe sifa. As a pastor you have to be committed kwa ile hali ya kuhakikisha mtu akijua kanisa yako, hakikisha amejua kile unajua, ameelewa kile unaelewa. It is in that place ya kuwafunza, that is where you can discover issues ya kiroho unaweza washughulikia. So much that wakiingia kwa congregation hawana tena matatizo ya kiroho. Usijaribiwe na ile hali ya kuonyesha nina nguvu kwa kupenda kuombea watu hapa waanguke chini, wapazurure, wapagawa mapepo, ndio washirika wajue pastor wetu ako na nguvu. Hiyo ni jaribio. Sema ni jaribio. It's a temptation. Many people feel it is good. Nilifuata mzee Jebi Masinde siku moja. Anasema mimi siwezi kuwaeleza ya kwamba sijawahi kuona Mungu akikomboa watu kwa mikono yangu. I have seen so many miracles and so many deliverance. Enda kwa TV ministry yetu from the beginning until now, hautaona mimi nimeweka hata moja. Siweki hata moja kwa screen. Wewe unafikiria namna gani msichana huyu alikuja na mapepo, nimemwombea imetoka. Na hiyo mapepo imefanyia vitu mbaya, nimeweka kwa screen. Na huyu msichana anafaa aolewe. Siku moja amechumbiwa na mtu, ana kama across that video, anaona huyu si Teresia. Kumbe alikuwa na mapepo hii. Ndio vile mapepo. Unafikiri ndio utaendelea? Ama mtu bibi yake amekuja kanisani, akaanguka chini, vitu vikafanyika na video ikachukua ikaweka hewani. Jamaa amekaa kwa office, anaangalia bibi yake ndio huyo anatolewa mapepo. Hauoni hii shida itaingia. So yeye anasema these things we do, but we do them in another place. Si kwa macho ya watu. That's why unaona Yesu hata anaambia mtu nimekuponya na usiambie mtu mwingine. Kwa sababu kuna vitu vile ambavyo kazi ya Mungu ni kuinua dignity za watu, si kubomolea watu heshima. Bwana apewe sifa. So as a church nafikiri ni mzuri to keep hiyo line clear. Tuweke hiyo line ya kuheshimisha washirika wetu. Amen. Watu wakuja kanisani warudi nyumbani wakiwa na heshima yao. Hata kama mtu amepatikana kwa na kesi, you can go with them aside. Because we don't know mtu anapoenda kutembea huko nje anatembea namna gani. Si ni kweli? Anaweza kuwa mshirika wa zamani, ameenda amecompromise, amekuwa na tatizo, anahitaji maombi.
Si mzuri kumfanyia hapa na kamera zinamwangalia. Ni mzuri kumpeleka kando, kumwombea. Siku moja nilikuwa na mtumishi mmoja akaniambia, Moses, unajua mimi ninalikwangwa Valley Road. Mimi namuuliza hapana, huduma kama yako hauwezi kwenda Valley Road. Akasema hapana, wale wazee wananijua. Wakinialika, wananialika Wednesday na Thursday. Na nikiingia kwa hizo ibada napata wagonjwa, watu wenye mashida wamejaa pale. Hakuna kamera, hakuna mtu yoyote anaruhusiwa kufilmu chochote. Ninahubiri, ninawaombea, Mungu anawaponya, wananibariki na mimi naenda na hiyo kesi inaishia. They don't put those things out there. Hallelujah.
Amen.
Mnajua mhubiri anaitwa Joel Osteen. Hallelujah. Unajua watu wengi wanasema Joel Osteen ni mambo tu ya kuencourage watu. Ule mtu kuna vile anarani hiyo kanisa yake. Joel Osteen akijua huyu Jeremy ni mwalimu wa neno, hawezi kumpa sana. Atamwambia Pastor Jeremy, nataka kuja ufanye seminar ya weeks, 2 weeks kwangu. Hakuna video, hakuna kamera, hakuna chochote, na washirika wanajaa. Utafunza Bible vile unataka. Pindua hiyo Bible, funza yote, washirika wanasikia, wanakubariki neno. Hiyo haitaenda kwa mtandao. Hallelujah.
Amen.
That is how he runs his church. So usipomwelewa utamlaumu, but he does so much huko chini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tulikuwa tunaongelea kuhusu the three stages ya vision. Tukisema maono inaweza zaliwa, inaweza kufa na inaweza kufuka. Wakati maono imekufa, usikufe, usijiumize, jipeleka mbele ya Mungu akushughulikie, ang'oe ndani yako vitu vinavyohitajika kung'olewa, kwa sababu maono yako itafufuka. Pastor Boniface, that vision will arise. One day mke wako na watoto wako watabehave kama watu wa mchungaji. God is bringing alignment in your family. God is bringing alignment in your church. Wale watu very soon hakuna mtu atajua ulikuwa mlevi. Na unajua leo ndio siku ya mwisho umetueleza kwamba wewe ulitoka huko. Because from now on you are a pastor and people are going to see you as one. Kwa kile Mungu anaenda kutenda kwa maisha yako. Bwana apewe sifa. So this is very important, pastors wa El Shaddai. Ninataka makusudi ya hii workshop ni kwamba mubebe hii kitu vile mimi nimewabeba. Vile mimi nimebeba hii maono. The way I'm crying and calling to God. I have all reason kukufa moyo. Let me tell you something. Nina sababu zote za kukufa moyo kukuwa mhubiri Kenya. All the reasons. Nikiziweka kwa meza zinaenea. Bwana asifiwe sana. There are so many that I can just imagine washirika wa Kenya, mke wangu tulienda naye Kongo. Heshima wa Kongo wanapea wachungaji. Hawezi compare na Kenya. Hata kwa ndoto. I'm telling you. Nimeenda kuhubiri kwa kanisa ya rafiki yangu, tuko na yeye. Niko njiani, ninaenda mahali. Naona mama anakuja mbele yangu, anavuka barabara. Anaenda upande ule. Mimi simjui, nafikiri tu ni mtu anavuka barabara anaenda. Kumbe ni mama alikuwa kwa hiyo church nilikuwa nahubiri. Haleluya. Alafu akifika pale anainama, anapiga goti moja chini, anasema Baba, Bwana asifiwe. Nikasema mama, Bwana asifiwe sana. Nikaona ile shughuli, mama, nimekuja. Akasema ulituhubiria jana kanisani baba, ulinibariki sana. Ndio nikalia, heshima inamfanya asikutane na mimi ana kwa ana, avuke barabara aende upande ule mwingine wa barabara kunisalimia. Haleluya. Nimeenda kuingia kwa ndege, ninasafiri kwenda na sina pesa ya kunitoa mahali nilikuwa kunipeleka mahali airport nilikuwa mpaka town mahali nilikuwa nangojewa. Jamaa mmoja anaingia kwa ndege ananiona, na alikuwa na ndege siko na numbers, viti namba fulani namba fulani. Alivunja hiyo protocol akakaa karibu na mimi. Pastor, siwezi kukuacha, utanibariki kwa hii safari. Tunaenda tunafika hewani, ananiuliza, Umesha organize ukitolewa ndege kwa sababu airport ni mbali na town. Umesha organize, namwambia no, ninangoja nilale ndio kanisa. Don't organize, I will organize everything. Kukuwa pastor Kongo unajisikia ni kama unatembelea mawinguni.
Mm.
Then when you come over here, unaona washirika wa Kenya ni kama hawana haja. Ni watulivu tu wanakuangalia. Ukihubiri ni kama wanapenda, ni kama hawapendi. Haleluya.
Amen.
Hiyo shock ya culture inaweza kukuumiza sana. But when you know that God called me here, my friend, utasimama imara.
Mhm.
Na sisi tutaenda kuombeana. Kama kunayo neema yoyote iko kwa huyu mchungaji ambaye inahitaji kuja kwako, kwa sababu tuko El Shaddai, inaenda kusambazwa.
Amen.
Ukirudi kwako upate mabadiliko.
Amen.
Juzi tulienda na mke wangu mahali. I believe grace can be transferred.
Mm.
And I'm praying for you.
Mm.
Kama mimi kama mgeni nimefanya hatua hizi kwa hii nchi yenu, mupenye kabisa kabisa kabisa, mupenye kokote kule mliko in Jesus name.
Yes. Amen. Amen.
Hallelujah. Tukakuwa kwa conference moja, tukakutana na mzee fulani anaitwa Danstan Maboya. Mnamjua? Ule mzee ni Archbishop Tanzania. Ana makanisa mengi. Tulipomkuta pale, I felt in my spirit aenda kuniombea. Nilimwendea tu, akasikia kuna mchungaji anasema, muingizeni huyu. Tukaingia na mama. Akasema mchungaji nikusaidia na mkani. Akasema mzee, uko hapa na mimi naona chupa ya mafuta iko hapa na mimi niko hapa, niombee. Akasema haina shida. Hakuniitisha chochote. Oh God. Ule ni mtu ako mpaka na manyumba zake mwenyewe amenunua Amerika. Amerika anatembelea magari makubwa. Hakuniitisha hata shilingi moja. Aliombea mama, akamtabiria mambo, anatabiri ni kama anaongelesha yeye. Huyu yuko hivi namna anacheka. Unasikia sasa baba, wewe inabidi uangalie. Oh God. And since the day he prayed for us, na nikatoka hapo, I have felt something
Amen.
changing in my environment.
Amen.
I'm praying for you kwa hii workshop.
Amen.
Get connected.
Amen.
But one of the targets tuko nayo hapa mahali ni hii. Tujaribu kuelezana namna gani tunaweza kufanya kazi ya Mungu bila kushawishika na vitu vinavyofanyika nje.
Mm.
Pastor Boniface, huko nje kuna vitu mingi watu wanafanya. Huko nje kuna mambo mengi watu wanafanya na wanafikiri wanaendelea vizuri katikati ya hizo vitu. Challenge zile za kupata mshirika anakuja wa kanisa hii na nataka mfanye vile walikuwa wanafanya huko. Si challenge imeanza leo. Ni challenge ya zamani sana.
Mm.
Ukitaka usiwe na vita na huyo mshirika, kuna jibu utampea.
Mhm.
Lakini hilo jibu unaweza peana tu ukiwa umefika mahali pa kuridhika ya kwamba Mungu ameniita na Mungu ataleta watu.
Amen.
Kama bado uko katika stage ya kutaka tu watu no matter what,
Mhm.
hautapeana hiyo jibu. Ukikutana na mshirika kueleza mimi kule tulikuwa tunafanya hivi na muulize, na mbona ulitoka huko?
Mhm.
Mbona uko hapa?
Mm.
Wengine wanasemaga roho imesema tufanye hivi.
Mm.
Roho imesema
Si mshirika wa kanisa anakuja anakuambia sasa roho imesema tufunge kitambaa yenye imewekwa.
hapana. Huyo sasa, huyo unamwambia hapa kwa hii kanisa Mungu amekuleta mahali kuna mchungaji, na mchungaji wa hapa ndio ana mwongozo wa kanisa, si wewe.
Mm.
Kama Roho atakwambia vile utafanya kwako, mimi sina shida.
Kabisa.
Lakini Roho akikwambia wewe kuja kupanga hii kazi Mungu amenipa mimi, hapo Roho amekosea.
Amen.
Kwa hivyo hapa hatufanyi hivyo, kwa sababu Roho ameshanieleza vile tunafanya hapa.
Amen.
Unaelewa?
Yes.
Wanamjibu tu namna hiyo kwa utulivu. Kama ni wako atabaki, kama si wako aende.
Amen.
Hakuna haja ubaki na watu 5 ama watu uende na watu 50 ambaye 45 ni Legio Maria.
Imagine.
Watakusumbua.
Haleluya.
Amen.
Watakusumbua. Kitu kimoja ninataka tuwe naye na hakika ni kwamba El Shaddai tunaenda mbali.
Amen.
Na watu wanakuja.
Amen.
Watu tu wanakuja tu wazuri.
Kabisa.
Mungu anaenda kutuinua.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hii workshop Mungu ametupea tuweze kuanza hii ni kitu kizuri sana, kitaenda kutujenga sisi wote. Tunaenda kukuwa na uniformity. Mahali huko unahubiri, mahali niko, kila mmoja tunafanya kazi kwa umoja na kwa utukufu wa jina la Bwana. Bwana apewe sifa. Tumefika wapi mama? Pastor amesemaje?
Na hakuwa anajua kuhusu labda Pastor Matthew maelezo yake.
Pastor Matthew, kuna kachai, kuna kaugali. Where are we now?
Let me just
Bishop, nilikuwa nabeba mkono saa zile, but hiyo kipindi ilipita.
Yes. Aha. Yes.